Katika maisha ya sasa, ndoa ni jambo la heshima sana kwa mwanamke, kwani ukizalia nyumbani usaminiki kabisa, heshima yako inapungua, tofauti ukiwa na mume.
Kila siku naomba na kufunga nipate mume bora, hili tu niondoke hapa nyumbani nikaanze maisha mapya. Sikuwahi fikiria kuwa maisha ya ndoa nayo huwa yana changamoto zake. Mungu amtupi mja wake. Nikapata mchumba mwenye kunijali na kunithamini sana, kwani nilikuwa mrembo niliyowavutia wanaume wengi kunitongoza. Muda mwingine kwa siku wanaume watatu hawakusita niambia ukweli juu ya hisia zao kwangu, lakini wote niliwakataa tena kwa kuwapa maneno mabaya zaidi. Hakika walipata tabu sana, lakini mwanaume mmoja tu ndiye nilimpa nafasi ndani ya moyo wangu, kwani nilimpenda sana Tony. Alikuwa mwanaume mtanashati mwenye malengo na maisha mazuri, mcheshi na sifa nyingine nyingi zaidi. Mara kwa mara alipenda nipa maneno mazuri yaliyonivutia sana. Mami, love you so much. I will marry you. Hakika sikuelewa Kizungu kwani elimu yangu ni darasa la 7 pekee, lakini nilicheza na hisia zake akiwa ananena maneno haya na niliona ni jinsi gani Tony ananipenda. Nilimuomba aje nyumbani kwetu kutoa barua na ikibidi anioe kabisa. Ombi langu lilimvutia sana Tony, kwani hakuhitaji tuchezeane. Hivyo haraka barua ikaja nyumbani na tarehe ya ndoa ikapangwa. Hakika niliona kama bahati kwangu, kwani nilijua ni jinsi gani wanaume wa sasa wanawachezea na kuacha, lakini mimi Mungu kanibariki ndoa. Kwa shauku ya kuolewa niliona kama siku zimesimama. Marafiki zangu walinionyesha wazi wivu wao. Kadi za mwaliko zilisambazwa kila kona na hapakuwa na mchango wowote, kwani Tony alikuwa ana uwezo wa kifedha. Siku zilisogea, hatimaye tarehe ya ndoa yetu iliwadia. Nilijawa na furaha sana, lakini mjomba, shangazi walijawa na furaha kupitiliza, kwani wao ndio walezi wangu. Mama na baba walikwisha fariki muda mrefu. Ile ndiyo siku niliyopendeza na kuonyesha uzuri wangu nikiwa ndani ya shela zuri lenye mvuto. Makeup pia iling'aza na kunipa muonekano wa kipekee. Watu walikunywa, walicheza, walikula mpaka kusaza. Ama hakika siku ya kipekee ambayo nitaikumbuka daima. Tulipiga picha nyingi sana za ukumbusho tukiweka mapozi mbalimbali. Hatimaye Dorcas binti Mgao nimekuwa Dorcas binti Tony, kwani ni mali yake halali. Maisha katika jumba moja la kifahari yalikuwa ni mazuri sana, kwani mmoja wetu hakuweza pitisha masaa bila kusikia au kumwona mwenzake. Muda mwingi tulienda wote ofisini kwake. Kulikuwa na sekretari wake wa kike ambaye nilitokea kumpenda sana kwa ucheshi alionao. Alipenda sana kututania, jina lake Doreen, alitutania sana. Ilikuwa furaha isiyo kifani. Mapenzi yetu yalinoga sana. Yani kama wali basi umetawaliwa na viungo vya kila aina. Watu wa nje walijawa na wivu na shauku tele jinsi walivyoona mapenzi yetu yakisonga tena kwa kasi ya mwendo kasi. Lakini yote kwa yote, hakuna kizuri kisichokuwa na ubaya. Katika maisha yangu yote ya ndoa na Tony hakuhitaji kabisa shiriki tendo la ndoa na mimi. Sikuelewa ni kwa nini. Niliwaza au Tony kidisa? Ila huwezi jua ni kwa nini. Labda anavuta subira kwanza. Nilimwekea mitego yote ya kumnasa Tony ili tufanye tendo la ndoa. Lakini wapi, mwisho wake ulikuwa mabusu na kunishika shika tu, jambo lililonipa hasira sana, kwani ananipandisha hisia zangu alafu hataki nitekelezea. Oh my God. Kwa uchunguzi wangu wa haraka tu nilijua kuwa Tony sio kidisa, kwani niliona akisimamisha. Oh. Sasa kwa nini hataki shiriki tendo hili nami? Ilibaki kuwa maswali tu kichwani mwangu.
Nilitamani kujua siri iliyopo nyuma ya pazia, lakini niliogopa kabisa kumuuliza mume wangu kwa kuwaza labda ningeanzisha mgogoro baina yetu na kupunguza upendo. Sasa leo nimezamiria aswa kushiriki tendo la ndoa na Tony, nilijisemea moyoni. Usiku niliingia nikamshika mume wangu kimahaba zaidi. Tena nilijaribu kufanya kila aina ya utundu ili avutiwe kujiamini na mimi leo, lakini Tony alifanya kama kawaida yake ya kunichezea na kuniacha akuhitaji kabisa jamiana na mimi. Niliona ni ujinga na nikavunja upole, nikamuuliza, mimi na wewe sio mtu na dada yake, bali ni mwanandoa, lakini wanishangaza utaki kabisa shiriki tendo la ndoa na mimi. Kwa nini Tony? Majibu yake mafupi yenye kejeli yalizidi nitia asira. Kwani wewe hujui? Labda hauna mvuto kwangu. Lo, kwanza sikuamini. Hivi Tony ni wewe au umelewa? Akajibu kitu na kisha akainuka kitandani akavaa nguo zake na kuondoka. Nilijaribu sana mzuia, lakini niliambulia kibao tu. Ama kweli usilolijua ni sawasawa na usiku wa kiza. Tony aliyenipenda na kunisimamia leo hii ananipiga kibao, anadiriki ondoka usiku bila ya kuaga. Anaenda wapi huyu? Ee Mwenyezi Mungu. Nilikumbata mito mpaka kesho yake asubuhi, huku mawazo yakinitawala sana kwa uchungu. Nilibaki kulia tu. Nilimsubiri mume wangu kwa hamu, maana mpaka mchana huu hajarudi na sijui alilala wapi hasa. Lakini mpaka usiku kama saa 5 hivi na nusu nilisikia mungurumo wa gari, hivyo nikatoka kwa ajili ya kumfungulia geti mume wangu. Nilifanya hivyo, lakini kilichonishangaza na kilichonichanganya zaidi ni kumuona amelewa, yani anashindwa hata tembea. Hivyo mwenzake tu ndiye aliyemleta, na namfahamu Tony anaichukia pombe kuliko kitu chochote duniani. Sasa kikubwa na nini leo mpaka atumie kilevi? Nikambeba mume wangu na kumuingiza ndani, ila alikuwa akitukana tu akisema, kudadadeki we mwanamke nuksi tu, eti tujamiane, kawafuate wachovu wenzako, kwani mimi nikifanya mapenzi na wewe nitafilisika, na sipendi kuwa masikini, hivyo sitaki kosea masharti ya mganga. Acha nigonge michepuko, wewe kwangu sumu tu.
Tutaendelea wakati ujao.